Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kina baba na kina mama, Waislamu wote kwa ujumla duniani kokote pale ambapo mlipo. Leo tuko katika mkoa wa Manyara katika wilaya inaitwa Kiteto. Ni ziara ya Sheikh Sharif Said John Edward ambayo tunafanya shughuli ya kumtangaza Mwenyezi Mungu, kuwakumbusha watu juu ya umuhimu wa dini yao, lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu dua katika kila namna. Katika shughuli hii ya mihangaiko ya kutangaza Uislamu na kuwakumbusha watu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuko leo pia Sheikh Sharif Said John Edward, wakazi wa wilaya hii ya Kiteto Waislamu wameamua kumwalika Sheikh Sharif Said John Edward ili aweze kufungua jengo la shule ya msingi ya Kiislamu hapa wilayani Kiteto ambayo umeiona na unaendelea kuiona. Haya majengo takribani sasa yako majengo madarasa 6 na bado yanahitajika madarasa mengine na ujenzi bado unaendelea. Kwa hiyo hivi ni fursa kwako wewe ambaye ni Muislamu kokote pale ulipo kutoa nguvu yako kubwa katika umma, kuwasaidia Waislamu hapa wilaya ya Kiteto. Kwa hiyo ni vyema na wewe ukashiriki katika ujenzi wa harakati hizi za ukuzaji wa ilmu, kama ambavyo tunafahamu mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba elimu ni faradhi kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike, na Waislamu wa Kiteto wameamua kupambana na kushirikiana na taasisi ya Albayan Islamic Dua Center. Kwa pamoja tunashirikiana katika kuhakikisha jambo hili linafanyika. Kwa hiyo na wewe Muislamu popote pale ulipo, basi unaweza kuwafikishia nguvu yako viongozi wa BAKWATA wilaya ya Kiteto moja kwa moja iweze kuwafikia insha Allah.
Kama hili mpaka au tuseme hili mpaka lisimame liwe kama hivi linagharimu shilingi ngapi?
Kwa alafu hili inagharimu shilingi
Rafu.
Ifike kama hivi.
Yani hili kuanzia foundation mpaka lifike hatua hii linaweza likagharimu kama kiasi gani?
kama milioni 13
13 kutoka chini.
kutoka chini.
Maanake hapa lilipofikia kwenda juu ni kama milioni 6 iliyobakia.
Sawa.
Na kupaua lishafanya estimation
Estimate tushafanya, lakini sasa nafikiri tuko kwenye karatasi, nafikiri ni ulipata hiyo estimate yetu, ulipata hiyo, tulikupa hiyo,
kwenye karatasi. Okay. Ndio.
Kwenye milioni 20 na kitu nadhani.
ilikuwa 21 milioni, nafikiri nishakupa hiyo.
Ndio kwenye 21. Hiyo ni kwa salam. Ni kwa jengo moja.
Kwa upauaji
Ni zote majengo yote mawili au jengo moja?
tulichukulia tu kwamba hili na hili kwa katika kupaua inaweza ikawa 21 21.
Kupaua. Ndio ile 21.
Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Amin.
Tufanye dua. Tusome Ikhlas tatu kwa siri na baraka ya Ikhlas hizi. Mwenyezi Mungu ajalie wepesi jengo hili liishe kwa haraka. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri ndugu zangu, kutokana na muda, mimi nitamkaribisha mwenyekiti atoe historia ndogo jinsi ilivyoanza na tumepata wapi kwa muda mfupi, alafu baadaye tuweze kufungua hapo, Sheikh wetu Sharif aweze Kuweka hiyo jiwe la msingi kama jinsi ilivyokuwa imeandikwa. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, karibu ndugu mwenyekiti Mwalimu Juma, tutoe historia kidogo, alafu tuweze kuendelea na utaratibu ili kujali muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baad, sitakuwa na maneno kurefusha isipokuwa tu labda kwa ufupi, baada ya mwenyekiti wangu wa mtaa kueleza yale aliyoeleza, mimi labda kwa historia ni kwamba tulikuwa na mzee wetu anaitwa Mzee Bakari Mahusi, alikuwa ni mwenyekiti wetu wa mtaa wa hapa Kiteto. Kwa bahati nzuri yeye alikuwa na maeneo yake kama haya. Katika uongozi wake, kwa kweli, kwa yeye mwenyewe binafsi aliona kitu ambacho kitakachokuwa kimesaidia kwa Waislamu wilaya yetu ya Kiteto ni kutoa uwanja. Kwa hiyo alitoa uwanja eka 7 wa kujenga majengo ya Kiislamu, wakiamua wenyewe wanajenga nini. Hii ni fupi. Baada ya hapo akatoa viwanja 6 vya msikiti ambao viko hapo mbele kidogo hapa, na msikiti huko umejengwa unaitwa Hidaya. Kwa hiyo watu hawawezi kusoma hapa, ile wakasalia wapi, wataenda kusalia msikiti hapo. Kwa hiyo ametoa eka 7 na akatoa viwanja sita vya msikiti iko pale kwa baraka zake. Kwa hiyo baada ya hapo shekhe wetu aliendelea kuwa na sisi, lakini Mungu rasmi kufanya hii kazi. Ni wapi? Iye.
اللهم صل على محمد وآله.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على محمد وآله.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
أشرع شرع أحمد وديني ما بدا به.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
بدا جمال المصطفى كبدر في كماله.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
إتمام الحال لميع ألم ترى.